Ikiwa ni furaha na shamrashamra baada ya wanawake waliohitimu shule ya wasichana ya Nguviu, kaunti ya Embu, kukutana na mwalimu mkuu wa zamani kwa mara ya kwanza. Phyllis Muthoni, aliyekuwa kiranja wa shule hiyo, alisema mafunzo na ushauri yaliyotoka kwa Bi Raphael Njangi umeweza kuboresha maisha yao hadi sasa, huku maoni yake yakiungwa mkono na Beatrice Mwaniki ambaye alisema mwalimu mkuu alifanya jukumu kubwa katika maisha yake ya ndoa.
She would advise us as our mother. She was our teacher, our head teacher, but as a mother. She took us as our own girls. She would call one of us. If you did any mistake, she would call you to the office, advise you, and you go back.
This lady is just an awesome person, and the Lord has given her many years for that good. I was reminding her things she cannot remember. By the way, not only that, she took me to the hospital to give birth to my firstborn herself.
Naye Grace Ndongo, aliyekuwa mwanafunzi wa shule hiyo, alisema ilikuwa wakati wa kusisimua kukutana na mwalimu mkuu wao wa zamani baada ya karibu nusu karne.
We are very lucky to also to be with the headmistress who was also our mentor in Nguviu from 1974 to 1977. And so that's why we are here 47 years after.
Upande wake Bi Raphael Njangi alisema tukio hilo ni la kihistoria kwani ilikuwa ni heshima kubwa waliompa kwa kuwa walimu wa kawaida hawatafutwi na wanafunzi wao.
47 years of people I taught, I thought it is one of the most wonderful encounters in my own life. Normally, teachers are not envied by their own students. So I felt like they have taken me in a very special way, and I really bless them.
Eunice Cheruiyot, Undugu TV.